Mchezo umeweza kutamatika dakika 90, tumeweza kushuhudia Benjamin Mkapa, kocha mpya, wanakuambia shehe mpya, lakini kanzu na kofia ni vile vile. Nipo na my brother from another mother David Pasco Friji Bovu, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua dakika 90 huu mchezo. Bwana David, kocha amekaribishwa vilivyo watu wengi sana. Watu walikuwa wanajiuliza bwana Devi, inakuwaje unaenda katika mechi muhimu haujacheza hata mechi ya kirafiki bwana Devi? Tunaanzia wapi kwanza? Dube Day. Dube bwana, inabidi tumswalie Dube. Tunaanzia wapi kwanza? Maana mimi niko Wiliali, mimi nawakilisha taifa hapa bwana Devi ujue. Na unacheka. Sasa inakuwaje ukicheka?
Maswali umeanza, unajua umeanza maswali magumu magumu. Yaani nitegemea uniambie mechi ni chambue mechi kwa ujumla wake, nikajua labda utaniuliza kwamba ni sum up game kitaalamu, Yanga wamekwama wapi, Al Hilal Omdurman wamefaulu wapi, lakini umekuja moja kwa moja deep to the question. Inaitwa deep to the question. Yaani umetarget kabisa maswali yako, umebeba kwenu maswali yako kutokea kwenu Buza, umekuja nayo hapa.
Hatari. Nauma.
Umekuja na swala la kwanza kwamba kocha amekaribishwa. Nafikiri tuanzie hapo. Si waga tuna muda wa kuzunguka sana. Kocha amekaribishwa, of course ilikuwa iko wazi. Kocha kwenye press conference jana alisema Sead Ramovic, Yanga walianza kumpa kiburi, wakaanza kumuita German machine. German machine kwa maana chuma cha Mjerumani na nini na mambo kama hayo. Lakini wanashindwa kufahamu kwamba hii ni CAF Champions League. Brother, this is not Premier League. This CAF Champions League. Unaenda kucheza objective football. Yani objective football kwa maana kwamba ni mpira wa kimkakati, mchezo wa kimkakati na mipango. Huu sio mchezo wa kwenda kuflow tu, kuflow tu, kuflow tu. Huu ni mchezo wa kujua dakika zangu mimi nazigawa vipi, dakika zangu 15 nazicheza vipi, 15 zingine nazicheza vipi, 15 zingine za kukamilisha 45 za kwanza nazicheza vipi. That's objective football. Ndivyo ambavyo makocha wengi wakubwa duniani wanacheza hivyo. Sasa Florent Ibenge ni kocha muumini mkubwa sana objective football. Kwa maana ni kocha ambaye kwanza anacheza direct football, kwa maana mpira zaidi wa mbele wa kushambulia, lakini pia ni mtaalam sana wa counter attack style, kwa maana anajua kupiga zile counter attack na ana huo uwezo kwa sababu ana wigo mpana. Sasa when it is come kwenye michuano kama hii ya CAF tournament, kwa maana CAF Champions League, lazima ucheze objective, sio kupishana pishana. Kwanza lazima umheshimu mpinzani wako no matter what, no matter una home advantage, ground advantage, kwa maana uwanja wako wa nyumbani, mashabiki wako, kila kitu chako, vyumba vyako vya kubadilishia nguo, kila kitu. Ndio uache kuwaheshimu wapinzani ambao wana hiyo quality kama ya Al Hilal Omdurman. Hawa Al Hilal Omdurman mimi niliwashuhudia kwenye mechi yao ya kirafiki dhidi ya Simba pale KMC Mwenge. Oya, wana watu sana. Yaani wanaoanza na wanaotoka bench the same quality. Yaani hawatofautiani kabisa quality. Tofauti na Yanga ambayo sasa hivi inapwaya katika maeneo mengi. Quality ya kwanza inaanza kwenye first 11 na quality iliyoko sub ndio changamoto Yanga ambao wanazidiana na Al Hilal Omdurman. Wewe angalia namna ambavyo wamewatumia wachezaji wao. Leo ameingia Mohamed Abdurrahman Yusuf ambaye aliwafunga Yanga kwenye mechi ya kusawazisha msimu juzi, lakini leo ameongezeka Adama Coulibaly, nyota kutokea timu ya Mali, timu ya taifa ya Mali, mwamba na hatari. Kafunga leo goli zuri sana. Kwa hiyo unaangalia namna ambavyo watu wana balaa. Angalia goli alilofunga goli la pili Yasir Muzamil. Huyo Yasir Muzamil alivyoingia, nilikuwa natangaza ile mechi. Kama ulisikia nikakwambia wanaleta kiungo. Huyu jamani hatari sana. Yasir Muzamil ambaye anaweza akaja akafanya kituko hapo. Kweli mwamba inapigwa counter attack moja, anaondoka na watu, anaondoka na Kibabage, anamsheneta, anamsheneta, anamsheneta kama frampeni chapati na frampeni anamsheneta. Unajua ukiwa unatengeneza unakaanga chapati unafanya hivi eh? Si ndio? Unafanya?
Ni nini?
Unageuza vap vap ili chapati ungue upande wa kulia, chapati isiungue sana kuliko upande wa kushoto. Wewe chapati itakuwa ungue the same. Chapati ipendeze the same. Kwa hiyo alikuwa Kibabage anafanywa vap vap vap, akaja Diarra naye akafanywa vap, Mzamila akaweka ile inaitwa composure with determination with high intensity. Unakumbuka maneno?
Mie tena
Niliyoongea
composer.
Ko? Ndugu mwandishi, nini? Ko?
Sasa
Composure.
unafikiri sijasoma?
Composure, awali kula ada wewe. Composure, high intensity na determination. Composure ni utulivu. Intensity ni ile High spirit ya kukimbia, si ndio? Alafu determination, energy, kwa maana watu wanapiga miguu lakini mwamba adondoke anafunga, sio? Kwa hiyo that's objective football, kwamba tunagawaje dakika zetu, tunajua tunapataje matokeo ili maisha mengine yaendelee. Speaking of Sead Ramovic, Mjerumani ambaye ni goalkeeper. Yule ni kocha ambaye ni goalkeeper. Career yake uchezaji alikuwa goalkeeper. Tumetoka kuongea hapa majuzi, watu wakawa wanafikiria labda mimi nawazodoa Yanga. Alafu watu wengi wafuatiliaji wako wengi huwa hawataki kuniona mimi. Wengi.
Wanakwambia wewe ni mamluki.
Yaani wakiniangalia, wakishaniona ndio nimekula suti yangu, anasema Dude huyo, Dude huyo. Na tunajua Dude anatusema.
Kwambia unatumwa.
Lakini vitu ninavyoviongea vina uhalisia, vina uhalisia.
Kwani unatumwa kweli? Au
Sasa niongee nidanganye. Kwa maana nidanganye. Yanga wamempa kocha wiki moja kuelekea CAF Champions League. Wakati huo hawajafanya mechi yoyote ya kimashindano. Mechi ya ligi wameomba isogezwe, ikasogezwa. Hawajacheza mchezo wote wa kirafiki. Kwa maana mechi yoyote tough ya kirafiki. Sio Cosmopolitan, sijui wale Kiluvya United, sijui Pan Africa na mechi yoyote ya kuwapa wachezaji level ya intensity, kwa maana fitness zao. Kuibuliwa fitness ni lazima upate timu yenye kugongana gongana kama JKT Tanzania, kama matimu magumu magumu haya, sio? Sasa Yanga wameenda wakajifungia Victown, wakaamini mazoezi yao wanayoyafanya. Yaani panga huko, panga huko. Mzize weka kule, Dube akae upande ule, Azikia akae kule, Chama akae kule, alafu kipa kule akae nani? Abtobu Msheri kule akae labda Djigui Diarra, si ndio? Hayo sio mazoezi kaka. Hapo watakuwa wanagusana gusana tu, hamna migongano hapo. Yaani watakuwa wanakwepana kwepana tu. Yaani Baka akikutana akiweka mguu wa shingo, mguu wa roho, mtu anakwepa. Lakini ukikutana na timu ya ligi kuu au timu yenye ushindani kwenye mazoezi, inakupa level ya fitness kwa sababu migongano haikwepeki. Kuna kitu kinawaniwa. Watu wa, end of the time, end of 90 minutes watu wanataka points 3. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna migongano. Kama Simba na Pamba. You get me? You feel me? You feel me?
yeah, man.
You feel me? Yaani Simba na Pamba ile migongano ndio migongano Yanga waliokuwa wanatakiwa waipate. Nakupa hiyo, itakusaidia mbele ya safari. Yaani walipaswa kupata mechi moja tough ambayo itawajenga, kuwaimarisha kuelekea mechi dhidi ya Al Hilal. Brother, unaenda kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, huna mechi ya kirafiki ni tough. Huna mechi ya ligi kuu, then unakaa una relax. Tangu ndo wanamaliza AFCON watu wanakaa karibia almost wiki mbili hawajacheza. Wenzako Simba wakaomba, sisi hatutaki mechi yetu tunataka. Walikuwa na maana yao. Wagongwe wagongwe, lakini wanajua wanachokitafuta nini. Kukimbia dakika 90 na kumwaga ile nishati, kumwaga jasho, ina maana wachezaji wana regain ile intensity na fitness yao inapanda kwa kiwango cha juu sana. Sasa Yanga walikosa hicho kitu, watamtupia lawama bure huyu kocha. Yaani mimi leo niko na kocha Sead Ramovic.
Kocha ana tatizo.
Mimi siko na shida na kocha huyu wa Yanga.
Lakini mbona mimi kocha naona sijaona ameinput chochote.
Ameinput nini? Yaani wewe unaongea mambo gani ya kipumbavu?
Sijaona chochote.
Yaani wewe kocha amekuja ana wiki moja aanze kuinput.
Sijaona chochote. Lakini wanasema kocha mpya akija Devi ndio uhari wa wachezaji inaanza kuonekana, lakini tunamuona Aziz Ki ndio yule yule, Dube ndio yule yule, Kibabage ndio yule yule.
Imputation gani anafanya? Ni hiyo ni ndakufukuza.
Sasa nisiseme jamani, hapana.
Ndakufukuza.
Huyu kocha kweli alikuwa ni kipa.
Ndakufukuza na maiki zako bana.
Kocha kweli alikuwa kipa, nimeamini.
Wewe si ndio umesema? Basi njoo kae hapa mimi nikuhoja, haya njoo kae hapa.
Mimi nimesema hivyo?
Wewe si ndio mchambuzi?
Hapana, wewe si ndio umesema hivi.
Umesema kocha ni nani? Mimi ninachotaka kumaanisha ni kwamba usinichokoze. Mimi nataka kusema ni kwamba mimi leo niko upande wa kocha. Niacheni, leo niko upande wa kocha. Na leo wala msimchome misumari.
Namtetea.
Huyu kocha muda wake hautoshi kaka.
Kitu tumeaminishwa kama ni Mjerumani.
Nisikilize vizuri, usinivuruge. Muda wa kocha hautoshi kwa ajili ya kwenda kujenga timu. Unanisikiliza vizuri? Usinikazie macho. Yaani muda wa kocha kwenda kujenga kikosi chake, kwa maana kuinput philosophy, mifumo, kuinject mifumo, muda wake bado. Huyu kocha yeye kitu alichoenda kukifanya kwa Yanga ni kuwa encourage wachezaji. Pull up, pull up na kwenda kwa motivate wachezaji, sio? Ameongea kwenye presi kwamba siku 6 hazitoshi mimi kwenda kujenga timu ya Yanga, siku 6 hazitoshi. Yaani siku 6 hata kama naenda kwenye mazoezi ya jimu kwenda kutengeneza msuli, haiwezekani kutengeneza msuli sababu wiki moja hizo siku 6 hata shape tu, mfano shape la dada anaenda kufanya mazoezi ya gym, shape labda akafanya plastic surgery.
Hata shape ndio. Sita nyingi. David, nasema hapo hapo hujaelewa.
Mimi nachotaka na kusikiliza vizuri huyu kocha, kwanza kuna factors hizo Fakta ya kwanza, hajapewa mechi yoyote ya kirafiki kuweza kwanza kujua hata first 11 yake. Hajapewa kujua selection ya kikosi chake kuanzia first 11. Then mfumo wa kwanza unakataa, mfumo wa pili nabadilisha na mtoa nani. Unajua sio kwamba unapofanya tactical change ya mifumo eti ndio kwamba ubadilishe mfumo bila kubadilisha wachezaji. Lazima kocha kwanza angepata hata mechi ajue leo first 11 ataanza labda Ziki, Pacome, Max. Then mbadala anakuwa nani? Kocha anapaswa kupata hizo mechi za hivyo, walau mechi ya kirafiki nini, anaweza kufahamu wachezaji wake. Sasa kocha anaingia leo dhidi ya Al Hilal Omdurman, hajui kikosi chake, maskini ya Mungu, hajui muda huu sababu ifanyike nani, yani hajui huu muda Dube kachoka, anatakiwa atoke, anamng'ang'ania. Kisa ameambiwa, ameshinikizwa. Na hii viongozi wa Yanga wajiangalie, kuanzia afisa habari wao Ally Kamwe. Walisema hii ni Dube Day. Hii nawapa iwafikie viongozi wa Yanga wakiongozwa pia na afisa habari wao na rais wao Engineer Hersi Said na Arafat Haji makamu wa rais. Brother, mkianza kutengeneza kuwapangia makocha mtaharibu timu yenu. Hii inaonyesha dhahiri shahiri walimpangia kocha majukumu. Hii mechi tunampa Dube, ni Dube Day. That's failure. Kimombo watu ambao tujala, that's one of the biggest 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 failure. Yaani wamefeli mle. Kwa sababu unavompa Dube Day, tunajua Dube shughuli yake hamna. Tunajua Dube kwa sasa ana struggle. Yaani Dube tayari kwanza ana pressure. Kashaivaa pressure ya ligi, hajafunga mfululizo. Mechi zilishachezwa mechi 10, Dube hajafunga. Alafu leo unampa pressure, unamvalisha lidude likubwa CAF Champions League Dube, eti Dube Day. Alafu ile Dube Day anamlimit kocha kwamba eti Dube asitoke. Brother, hivi kuna reason ipi ambayo mimi leo unaweza ukaniambia Dube alipaswa kucheza dakika 90?
Majeruhi
Kipi cha ziada alichokuwa anakifanya?
angeingia nani?
Dakika 90 Prince Mpumelelo Dube kachoka. Yaani brother, dakika 30 tu Dube haonekani uwanjani. 30 tu haonekani.
Anajificha
Dakika 45 haonekani, anajificha, anakwepa miguu ya wanaume. Anakwepa miguu ya wanaume. Anakwepa miguu ya wanaume. Okay, kocha kwa sababu tayari ameshapewa hii mentality kwamba leo ni Dube Day, Dube hajatolewa. Dube anaenda dakika 60, mafi shughuli. Mafi shughuli, yani shughuli hamna. Dube mwenyewe anatembea uwanjani, ana jog, unajua kujog, unatembea, unajog, kujog ni hivi. Haufiki unakoenda, ni kama baiskeli inayonoa panga, haufiki. Dube alikuwa ana jog uwanjani. Kwa nini ana jog? Kwa sababu kachoka. Ana pressure ligi kuu, hajafunga huko muda mrefu, ana pressure. Alafu unamvalisha pressure ya ligi CAF, brother, sio ligi ya mabingwa. Sema CAF Champions League dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Siji Poku, Adama Coulibaly, Mohamed Abdurrahman Yusuf, Yasir Muzamil, na kutajia majina ya watu hatari sana hao.
dhidi ya nani?
Unaelewa? Dube unamweka dakika 90 tena maliza brother. That's serious. Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu kocha aliambiwa Dube acheze. Mimi nakumbuka Aziz Ki alishawahi kupewa kidei. Gamondi alimtoa Stephane Aziz Ki. Na kukupa hiyo kumbukumbu pale Chamazi Azam Complex, ilikuwa ni mechi dhidi ya I do remember maybe ilikuwa ni kati ya El Merreikh, I think. Kama sio El Merreikh watanikumbusha watazamaji, kwa sababu siwezi kabeba vitu vyote kwenye ubongo wangu mimi, kichwa wasinichoshe.
Usikuchoshe.
Watu wanafahamu mambo ya ovyo ovyo sasa hivi watanichosha tu.
Hawakulipi.
Hawanilipi, wananitukana tu kwanza wanilipi.
Tukana tu. Eti umetumwa.
Nimetumwa mimi. Kwa hiyo nawasaidia, nawakumbusha, itawasaidia kwa sababu mwisho wa siku friji bovu. Watu hawajui maana friji bovu inapasua. Inapasua. Inapasua.
Unasema ukweli kwamba kocha wa Yanga alikuwa ni golikipa.
Sasa mimi nimeokoka bwana. Kocha Yanga ni kipa. Alafu wewe Aziz Ki mechi ilimpalia ile mechi aliyopewa Kidei. Ile Kidei watu wakavaa makaptula wakayakunja hivi na nini, sio wakumbuka. Wakavaa maufungura, kumbuka ile. Sasa Aziz Ki mechi ilimpalia, Gamondi akamtoa. I think ilikuwa kama dakika 60 70 hivi kama unakumbuka. Kwa nini Gamondi alimtoa? Gamondi hivi eti Gamondi Day, Baka Day. Oh, alikuwa anasema hataki. Gamondi alishawahi kuambia kabisa, mimi sipendi haya mambo mnayo ya entertain. Hii Baka Day sijui nani Day, sitaki kusikia hivyo vitu. Havina faida yoyote. Sasa leo kocha huyu ameshindwa kumtoa Dube. Nje kuna mtu kama Baleke. Mimi nilishakwambia yule Baleke ukimpa mechi tough.
Leo kwenye sabu hakuwepo.
Na hata kwenye sababu akwepo Baleke. Na Baleke alikuwa mazoezi, alikuwa mazoezini. Unajiuliza Yanga walimsajili Baleke wa nini? Wamemchukua Baleke kwa ajili ya kwenda kumdapo. Yule Baleke wangemchukua Leo angemtia pale Baleke walau angesumbua sumbua. Baleke ana energy na miguvu yule. Musonda amemweka tayari na pressure, anatoka huku pembeni anarudi ndani. Hakuna kitu anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi kocha amempa pressure. Leo Dube hakupaswa kucheza. Tena Dube bora wasingemwambia Dube Day. Wangesema hata Pacome Day. Kwanza haina faida. Kwa nini Ally Kamwe anaishiwa mbinu? Ally Kamwe sasa hivi ameanza kuishiwa maneno. Wewe Dube Day, then what? Mechi ni ya wachezaji miguu 22, kwa maana 11 players kwenye pitch. Miguu mingapi? 22. Ukimpa mchezaji mmoja unamaanisha nini? Mimi sijawahi kuona hiyo kama ina work out.
Hivi unataka kuniambia kwamba Gamondi mbinu zake zilihitajika kwenye mchezo wa leo?
Vibaya mno. Sasa hapo ndo umeuliza swala la kisomi zaidi. Hapo sasa Umekuja vizuri.
Atakwambia mtumwa.
Haikuwa right time kumuondoa Miguel Angel Gamondi. Haikuwa the right time kumuondoa Miguel Angel Gamondi kwa sababu kaka, watu wanafanya makosa. Wewe umefanya makosa mara ngapi?
Kwenye nini?
Kwenye maisha tu, makuzi ya kwenu nyumbani. Makosa mangapi umefanya? Kazini kwenu umefanya makosa mangapi?
Labda bosi kulifanyia makosa mimi.
Nijibu basi vizuri. Wewe kazini kwenu hujafanya kazi? Haya, nyumbani kwenu hujafanya makosa?
Hayo sikumbuki, labda kwa uongozi wa Yanga.
Shuleni? Chuo? Sasa namaanisha kitu kimoja kwamba makosa huwa yapo. Kocha wa Simba Patrick Aussems alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa anawachia wachezaji wake huru wanakula vyombo. Kina Mkude na nani ndio alikuwa kampani yake. Unaelewa? Lakini Mkude siku ya Nkana Red Devils, Mkude akasema kocha, mimi naitaka hii mechi. Utaweza? Mkude ameenda zake kugonga vyombo usiku. Ambaye hii mechi unaiweza? Mkude akasema wewe nipe nikuonyeshe. Mkude anaingia pale anapigwa bonge moja ya pasi na Mwamba Lusaka. Mkude anapiga mti wakati anasawazisha goli la Walter Bwalya hiyo, kumbuka ile. Mkude akapiga mchi, ule unaitwa mchi. Sio mti, unaitwa mchi. Mkude akapiga. Alafu hajataka mashabiki hajataka wachezaji wenzake wa timu ya Simba wakashangilie naye. Akamkimbilia nani? Patrick Aussems. Aya, anamwambia vipi? Nilikwambia ule, unaona? That's how big players has to be. Yaani mchezaji mkubwa anatakiwa hata afanye starehe vipi, lakini when it is come kuisaidia timu yako, nenda ukaisaidia timu yako. Sasa Miguel Gamondi msimu uliopita kafanya makubwa, kawapeleka Yanga Afrika hatua makundi over 25 years, Yanga hajawahi kugusa hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo Miguel Gamondi kawafikisha Yanga Afrika robo finali ambao walikuwa wanatafuta kwa tochi. Msimu juzi Yanga alitolewa na hawa Al Hilal Omdurman. Yanga wanaongoza goli moja, Mohamed Abdurahman Yusuf anakuja anasawazisha. Wanatoka hapa wanaenda Omdurman, wanafungwa Yanga Afrika goli 1-0. Yanga na mafi shughuli. Anaondolewa kwenye hii michuano, si ndio? Kwenye hatua makundi. Yanga anadondokea kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wanataka kumfukuza Nabi, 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 Nabi baadaye anabaki, anawapeleka hadi finali ya Confederation, kwa maana kombe la shirikisho Afrika. Kwa nini nasema hivi? Je, kama Yanga wangechukua maamuzi ya kumfukuza Nabi kipindi kile, hiyo finali wangeiona lini? Sijui unaelewa? Coaching is process. Yaani wakati unafanya, yani ukiwa kocha ni process kaka, it need time. Kuna wakati kuna muda wa kupanda na kushuka. Kuna wakati unataka upate sama, yani kipindi fulani cha mapumziko na ule bata, lakini msimu uliopita kocha kawapa Yanga kila kitu, ka maintain ligi ya kandanda Tanzania bara, ka maintain ile CRDB Federation Cup, sijui unanielewa, kawafikisha Yanga robo finali, si ndio? Wametolewa kimazabe na wale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo msimu huu Mwamba kaanza kula bata, kanogewa na Dar es Salaam, jiji letu unalijua tena. Ukisha kuwa mashuhuri hata hela yako uitumii. Gamondi anaenda kula bata labda let's say labda samaki samaki. Anaenda let's say anaenda na wanaye Aziki labda na wanaye the Superdome wako huko wanakula maisha.
Na kina Azizi. Tunakutaga.
Warehouse Masaki, kitambaa cheupe, kitambaa ameenda naye.
Tunakutaga sana.
Kitambaa. Kwa hiyo sasa maeneo kama yale unaona akifika Gamondi huyo, yani hanunui kwa hela yake, starehe, raha. Sasa Yanga walichopaswa kufanya, na hii nawapa, nilishawaambia na nawapa tena leo. Yanga kwa Gamondi walichofanya walibugi leo. Leo ndo inaonekana sasa. Leo ndo inaonekana sasa. Haya mambo tulio sisi watabiri kaka. Sisi watabiri. Sisi sio watabiri. Haya mambo tulioona kabisa akasema Yanga kwa mwenendo wanaoenda wamemwacha Gamondi watakuja kusimulia. Huyu kocha hana rekodi ya kufundisha timu yoyote inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hajawahi kufanya hivyo. Timu yake haijawahi kufika hiyo hatua wa TS Galaxy, si ndio? Amekuja amekutana na timu ya malengo makubwa, timu ina wachezaji wakubwa, timu imeinvest, timu imetoka kupoteza mechi mbili, kocha akafukuzwa, si ndio? Kocha ana pressure kubwa. Kwanza sijawahi kufundisha ligi ya mabingwa, sijawahi kupeleka timu yoyote ligi ya mabingwa. Sijawahi kusimama kama kocha kwenye demarcation zone. Sijui plani ambazo zinafanyika nje na ndani ya uwanja. Sijui mbinu ambazo huwa makocha wanatumia kushinda mechi zao. Miguel Gamondi amefundisha timu kubwa, Mamelodi Sundowns, Esperance Sportive de Tunis, kafundisha huko matimu ya Uarabuni huko. Kwa hiyo anajua namna gani ya kushinda ndani na nje ya uwanja. Kwa hizi mechi ile pressure walioipata Yanga kwa wale jamaa nani Tabora, Gamondi alikuwa anakuja kusawazisha. Mashabiki sio wamempiga pressure, viongozi sio wamempiga pressure. Unamuita Gamondi, unamwambia Gamondi, najua una uwezo mkubwa sana, unatoka kwenye misingi na mikakati tuliowekeana. Mkataba wetu unasema hautakiwi kuwa nje ya club, mkataba wetu haitakiwi wachezaji wetu waruhusu wakule bata, timu yetu inatakiwa iperform. Tunataka Gamondi urudi kwenye mstari wako, tunakukata amount kwenye mshahara wako ili utie adabu. Simama pale kwa nafasi yako. Hii ni last one. Last one. Si una mkataba wa kocha mwaka mmoja? Okay, mpe last one. Yani wewe ndio unaweza kumhandle na kumuoperate yule kocha. Umwachie kocha anavyofanya anavyotaka. Then after there unasubiria matokeo. Hii mechi ya leo mimi sioni kama Yanga alikuwa anapoteza. Kama Miguel Gamondi angekwepo. Unajua kwa sababu gani? Tayari mashabiki wamesha react, viongozi wamesha react, kocha anarudi kwa wachezaji wake, wanavaa uso wa kazi, wangeshinda mechi. Tukija kwenye mchezo wa leo chap chap kumaliza. Yanga leo wameingia na mfumo wao kabisa ule 4-2-3-1. Eneo lao la ulinzi Baka na Dickson Job wamerudi. Eneo lao la kiungo leo limekatika, Khalid Aucho akwepo, amecheza Mudathiri haya Abbas na Duke Abuya. Eneo lao la utatu pale Max Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, juu ndo Prince Dube. Kulikuwa kuna shida katika eneo la transition, kwa maana kwa uanzishaji wa mipira chini, kwa maana Khalid Aucho akwepo kama namba 6 ambaye mara nyingi alikuwa anapiga pasi ambazo zilikuwa zina break lines ambazo zinafika zaidi kwa maforward wao, lakini pia hata katika eneo lao lile la viungo washambuliaji. Kwa hiyo leo kwa hiyo wana changamoto ambako Duke Abuya alikuwa anatembea uwanja mzima na alikuwa hapigi pasi ambazo zilikuwa zina macho, lakini pia hata ukimwangalia Mudathiri haya basi leo hakuwa kwenye ile form yake. Mara nyingi alikuwa na delay nyingi sana, anapata mipira, anachelewa kupiga pasi, muda wa kupiga pasi anataka a hold mpira, muda wa kuachia anataka apige chenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuwa na ile quick reaction. Inaonekana wazi kabisa wachezaji wa Yanga wengi walikuwa wana low intensity, lakini pia inaonekana wachezaji wao asilimia kubwa pia walikuwa na changamoto ya fitness level yao kuwa chini sana. Stephane Aziz Ki ameshindwa kuamua mechi, bado siku hadi siku ana prove watu kwamba ameshuka kiwango, na kuna namna ambavyo wanasema form is temporary, class is permanent. Kinachombeba ni class yake tu kuweko pale uwanjani, lakini imagine big player ni wale ambao wanaamua mechi katika mazingira yote magumu, kwamba okay, timu yetu imekamatwa. Stephane Aziz Ki alikuwa anaamua mechi.
Yani
Yaani kuna kipindi unaona kabisa hii mechi imelala. Stefan out of from nowhere mwamba anakuja anaamua. Sio unakumbuka eh? Alikuwa afaa balaa sana na ni misimu miwili nyuma.
au amlipi mshahara.
Lakini analipwa vizuri, ndio most paid yule. Nani asimlipe Aziz Ki? Si atavunja, watamvunjia. Unamjua Aziz Ki wewe?
Sana kwaje?
Aziz Ki ana familia kubwa, analipwa vizuri. Sema sasa kwanza alijiamini sana, pili mambo ya nje ya uwanja alikuwa mengi, tatu ndo ameanza kurudi kujitafuta. Leo kidogo alikuwa anaweza kugongana gongana, ulikuwa unaona alikuwa walau ana work rate kubwa, anakimbia kimbia zaidi uwanjani na nini, lakini bado mashuti yake hajawa na accuracy, kwa maana hajawa na ile shot ya accuracy, kwa maana kupiga mipira ambayo inafika zaidi golini. Lakini kingine hakuwa na utulivu, na pili hakuwa na ile aggressive. Sasa sio yeye, Pacome Zouzoua pia ameonekana low intensity.
Yani toka apate majeraha na dhidi ya Azam hajarejea tena katika ubora wake.
Hatumuoni Pacome yule. Dhidi ya Augsburg aliwasha sana moto. I don't know Pacome kadiri siku zinavyoendelea kwenda hatuoni ubora wake, ana namna yoyote inabidi aongeze, aboreshe kiwango chake. Tumeona leo Dube ndio hivyo tena, sijaona mambo anayofanya Dube, shot on target.
Kibabaje ndo Kibabaje, shughuli Kibabage, ile pasi yake
Kibabage upande wa kushoto, kwa kweli Boka akirudi Kibabage atasugua sana benchi. Yaani Boka akirudi akipona Kibabage alafu kingine majeraha amemwathiri sana ya Okwasi Atola.
anakata kufanya
Yanga inabidi wapambane kuangalia fullback mwingine wa kulia. Kibwana Shomari leo aliingizwa dakika ya jioni kabisa, dakika za nyongeza. Hajaenda kufanya chochote, lakini ni kwa sababu gani ameingizwa? Option zote zimeisha. Mfano ukiwa unapigana na bondia halafu inafika dakika ya 10 hujamdondosha, unapoitafuta ile point, ile technical knockout inakataa. Ndio hapo unaanza kufanya foul na nini na vitu kama hivyo, mara unampasua mtu na vitu kama hivyo, unamng'ata mtu hivyo.
ng'ata.
Sasa Yanga ndo akaanza kufanya hiyo, sasa hamna option. Anaweza Kibwana, Kibwana njoo na wewe jaribu bwana.
Huwezi jua.
Anything can happen, njoo bwana.
Lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo Yanga wachezaji wao kilichowameza ni kutokuwa na hizo mechi, lakini pia wachezaji kuwa na level ya chini sana ya fitness yao. Kingine wanaendelea kutoka kwenye ile maki yao, kwenye mstari wao wa upambanaji uwanjani. Na mwisho uwezo wa kocha kwangu mimi kwa mechi ya leo, nimesema leo siwezi kumzungumzia kocha sababu ndo mechi ya kwanza, lakini pia siamini kama kocha anaweza akaibeba Yanga. Mimi naamini wachezaji ndo watambeba kocha.
Kwa sababu uwezo wa wachezaji wa Yanga ni mkubwa kuliko hata uwezo wa kocha.
Devi, naona migogoro ndani ya Yanga.
Mikubwa sana inatokea. Leo nenda kwenye page ya Instagram, nenda angalia mashabiki wanao. Yaani sasa hivi si leo Yanga amepasuliwa na Al Hilal Omdurman. Engineer kazi anayo. Kwa sababu engineer amekuwa muumini wa kuwaaminisha watu kwamba yeye ndo wanasemaga super sub. Wanasemaga yeye ndo mastermind. Kwa maana yeye yani yeye ndo Mungu watu. Yani chochote ambacho kinakuwa kinaharibika yeye anaenda kukibadilisha. Yani kile ambacho kinaondoka kwenye uso wa dunia yeye anakirejesha. Kile ambacho kinaonekana kinapotea yeye anakirejesha. Kile ambacho pengine kinasuasua yeye anakifanya kinaonekana. Sasa kama ni mhubiri ni yule anasema leta kila kitu kwangu ndakuja nikukomboe. Sasa haya maneno yeye yanamhukumu kwa sababu alishawaaminisha watu kwamba Yanga isipochukua ubingwa yeye aulizwe. Sasa leo ameanza kuonyeshwa kwamba mlikurupuka, Gamondi sio muda wake sahihi, mngemwacha. Angefungwa leo ndo mngemuondoa.
Tulimsubiria.
Wangemsubiria subiria.
Tulimsubiria kwenye kesi.
Na yuko mjini leo alikuwa anachinja chooni, anachekea chooni leo Gamondi.
Ndio maana nasikia anaenda kwa pacha.
Amecheka leo chooni huyo.
Anaenda kwa pacha.
Na tena alikuwa anaimba mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Wenyewe
Huyo mtoto.
wanakwambia kwamba mashabiki wa Yanga hawajui mlaumu nani, kipa, kocha, wachezaji, injinia, Ally Kamwe, wapo tu yani.
Yani leo watashenyetana, leo watashenyetana.
Kae mbali sana na
Yani leo usimshike bega Ally Kamwe wala usimshike bega nani huyu nani engineer Hersi Said, usimshike bega leo. Wana hasira wale kufungwa goli 2 na Al Hilal brother nyumbani. Kwanza kisasi walikuwa wanatakiwa walipe kisasi, wameshindwa kulipa kisasi. Wakamleta kocha, wakaaminisha watu, wamemleta kocha msaidizi kutokea Bosnia and Herzegovina. Osha kumuona wapi?
Ibenge alisema hamjui. Ibenge alisema hamjui.
Sasa imebaki Yanga aanze kuleta makocha kutoka Chechnya, China, maeneo hayo, kwa sababu huko ni maeneo ambayo hamna mpira. Sasa wewe kocha kutoka Bosnia Herzegovina bia mpira anajulia hapa.
Kama mbona unachambua hauna huzuni? Ati taifa limefungwa. Taifa limefungwa kaka, hauna huzuni. Unasikia unafurahi Devi. Nini shida? Wewe hujaumia kwamba taifa limefungwa na wageni? Unafurahi na miwani. Wewe sio mzalendo. Devi sio mzalendo kumbe. Friji bovu sio mzalendo.
Sasa mzalendo watu wanafanya watu wa mambo ajabu. Yaani wewe tunajua kabisa watu wameshabobea kwenye masuala ya mpira.
Taifa limefungwa.
Mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu. Brother, wewe usione ndevu zangu zimeanza kuwa na mvi hizi. Hapa nimepiga tu dawa, rangi nimekoleza mimi na mvi. Mimi nimeanza kujua mpira kitambo. Tangu cha kina Thierry Henry, kina David Beckham, kina Dennis Bergkamp way back.
Enzi zile
Kina Ruud van Nistelrooy, wewe unamjua vizuri. Under Leicester City sasa. Mimi ni mbobevu katika masuala haya ya mpira. Hata watazamaji wangu wanajua hayo. Lakini leo hii tuliwaambia, mimi kila nacho, mimi sio nabii, ila mimi naangalia future. Baada ya hiki kitu gani kitafuata? Ndicho ambacho mimi wanakiangalia. Sasa leo niliwaambia mapema, leo haya hapa amewakuta. Wao wanamleta huyu kocha, ametokea TS Galaxy, hajawahi kufurukuta kule. Kocha amecheza mechi 6, kocha huyo wa Yanga Sead Ramovic. Naongea hapo vitu vizito sasa hivi, nisikize kwa makini, vitakusaidia mbele ya safari.
ndio uzalendo.
Sead Ramovic mechi 6 kapoteza mechi 4. Ana pointi 2, 2 ndio katoka sare.
Kabaki katoka sare. Ana alama 2.
2 katika mechi 6. Katika pointi 18 amesikiwa hizi. Yanga eti wanamchukua, wanamleta pale, wanasema Sead Ramovic, German machine. German machine.
Akishinda anachekelea.
Iko wapi? Iko wapi sasa?
Bwana.
Iko wapi? Msikurupuke, yani ukurupukaji au haya no, haya ni matokeo ya ukurupukaji, wamekurupuka.
Sawa, waambie mashabiki wa Yanga sasa ambao wapo katika hali ambayo hawajui wamlaumu nani.
Sasa hivi saa ngapi bwana? Nawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Lolote lile.
Ah, wanatukana, sio wanatukana.
Ni uzalendo.
Kwanza wao wanajua wanatukana kwa sababu mimi nikiwaambia ukweli, nawaambia ukweli utakaowasaidia mbele ya safari, wao wananivaa si nini. Sasa hivi wakina baba wanasalimia, watu wakujua bwana friji bovu bwana wewe. Lakini mwisho wa siku huu ni ukweli unaouma na hii ni friji bovu na silitengenezi sasa.
Lazima ukweli tuseme.
Sitengenezi. Yaani mimi ndio maisha nitaenda hivi hivi whether you like or you know.
Au uzalendo.
Whether you like, mimi nasema ukweli. Uzalendo, mimi naongea kwa uchungu kwa sababu Yanga imefungwa, Yanga ni ya Tanzania, mimi nimefungwa.
Mbona hudhuniki?
Yaani mimi naumia, haya naongea ninawaambia kwa sababu nilishasema mwanzo, mimi nishatabiri yatatokea, kwa hiyo mimi naumia. Wangeasikiliza leo haya mambo asingetokea, ndio maana akasirika.
Sawa bwana Devi.
Na nakuja kuongea ya Simba.
Kuja tena. Devi, mbona kama hauna huzuni?
Huzuni ya nini? Mimi nimefika.
Usipandishe bwana mambo kwenye Insta, unajua bei.
Wenzao wameweza kuachia vile ambavyo vinatakiwa kuachiwa. Bwana, tuzungumzie Simba Sports Club bwana. Wana kibarua kizito sana. Uwanja ndio ule ule. Sasa tufahamu wao sio shehe mwingine ila mavazi yale yale pia tufahamu. Hebu tuzungumze mchezo wa Simba bwana. Nao kibarua chake sio kikubwa kwa sababu anacheza kombe la shirikisho, kombe ambalo wao wenyewe walisemaga ni loser.
Kwanza nimependeza sijapendeza?
Kawaida yako.
Yeah.
Kuna lingine?
Nimepoa eh? Nimebadilisha miwani sasa hivi.
Unaonyesha miwani. Miwani ya kusemaje, ya kusema kiudhuni kwa furaha.
Hapa sasa nataka niongee vitu vizito. Umeongea vitu vizuri hapo kwamba Simba kesho anacheza na Bravo. Kwanza unakosea, hebu tamka vizuri Simba vizuri.
Simba Sports Club.
Yaani tamke vizuri Simba Sports Club then.
Simba Sports Club.
Niwekee nikuonyeshe. Simba wanaitwa Simba Sports Club. Giant East and Central Africa. Giant wa Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya kimataifa hasa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club, the giant of East and Central Africa. Kwa nini? Kwa sababu Simba ameenda robo finali 5 non-stop. Unajua kuna kwenda robo finali alafu awamu unapumzika kidogo unashindwa kwenda. Mfano kama hao wanatolewaga watu, ndio wanatolewaga eh. Simba sasa wanaenda, wanaenda tena, wanaenda, wanaenda tena, wanaenda. That's how giant has to be. Yani giant hatengenezwi tu hivi hivi. Alafu giant sio just one more night. Yaani usiku mmoja tu. Yaani umelala tu usiku mmoja unakuwa giant. Au upo mambo.
Kauli ya Ahmed Ally amekwambia amefurahi. Na yeye
Kuhusiana nini?
ana jambo lake pia kesho. Amefurahi matokeo ya Yanga lakini bila kujua kwamba kesho na jambo lake. Mpira ni dakika 90 bwana David Pasco.
Yeah.
Hata kama ili kombe ni shirikisho na wameweka rekodi.
Yes, sasa tukija kwenye masuala hayo ya wasemaji, mimi kwanza siwazingatii. I don't care. Anachokiongea Ahmed Ally, I don't care. Sijui anaongea Ally Kamwe. Who are them? Who are them yani? Yaani Ahmed Ally, Ally Kamwe, ye nani yani? Wao si ni wasemaji kama mimi ninavyoongea maneno hapa. Lakini kuna wakati mimi naongea tactics. Football yenyewe naongea pure football. You know what I'm saying? Pure football. Ahmed Ally yeye anachagiza tu. Ajali yani amefurahi kwa sababu si watani. Ally Kamwe promo anaenda kupiga, wala apige promo Yanga yake anacheza leo, anaenda kuwasema Simba, oh mmebebwa huko Mwanza tunajua habari yenu. Leo watu wamefungwa. Si ndio? Kwa wasemaji mimi usiniulize maswali ya wasemaji. Njoo kwenye mpira wenyewe. Kwenye mpira wenyewe Simba wamesha set standard yao. Simba wamesha set mark yao. Simba wameshaweka alama kwenye CAF Champions League. Hata CAF wenyewe Simba akifungwaga waga wanaumia. Yaani CAF wenyewe Simba siku akifungwa CAF wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu Simba ndio ina mashabiki bora wanaojaza uwanja. Simba ndio ina mashabiki loyo ambao hata timu yao ikifungwa wataenda uwanjani. Simba ndio timu ambayo haijachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, lakini mashabiki wao still ndio wanaojaza uwanjani na ndio waliongoza pia kwa mapato, gate collection. Hamnaga Simba eti oya oya, hakunaga Simba anayevunja geti, hakunaga Simba anayetangaziwa supu ndo aende uwanjani, hakunaga Simba anayepewa free gate, gate free, hamna. Utaambiwa 5,000 na utaenda. Na Simba ametangaziwa kiingilio 5,000. Yanga ametangaziwa 3,000 na hawajajaza. Sio unaelewa? Huo ndio tofauti wa Simba. Kwa hiyo unapokuambia Simba when it is come to CAF Champions League or CAF Confederation, it's not joke. Yaani ndio maana unatakiwa ukiwa unaongea habari za Simba kwenye michuano ya CAF Champions League, eti mimi nivae t-shirt yangu tu, t-shirt sijui nini napenda kuvaa zile nini? Zile inaitwa 6 nini?
Msaada.
Form 6. Na ile moja JVC, yani nije niongee Simba kimataifa. Yaani Simba akiwa anacheza kwenye ligi hapa domestic, mimi navaa ile JVC yangu ile ya Arsenal. Unanielewa vizuri, na zile t-shirt zangu za form 6. Lakini when it is come to CAF Champions League, I need to look proper. I need to appear proper. Yani like niko Sky Sports sasa hivi naongea vitu vizito kwa sababu naongea Simba ya kimataifa. You get my point? Sasa kuseti standard misimu mitano unachukuaga, unafika robo, unafika robo, unadondokea robo. Unafika. Nakumbuka Simba ndo waliomdondosha wale Wydad Casablanca hawapo kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Simba ndo waliohusika. The effect of Simba Sports Club. Walimsheneta, wakamsheneta, wakambakisha, hajaenda Wydad Casablanca. Unapomzungumzia Wydad Casablanca ni top top topest katika michuano ya kimataifa, wamechukua sana mataji ya Afrika. Kuna Ahali, kuna Mazembe, kuna Wydad, kuna Raja, sio? Lakini Simba amesababisha Wydad hayupo. Nobody talks. Nobody talks. Inawezekana ni wivu. Kuna wivu na uchawi pia. Unaweza kuna uchawi pia, upo uchawi. Kwamba watu wana tukiwasifia jamaa sio anapata nini. Kuna wakati mimi Yanga alivyovaa vizuri, nikupe sasa hivi kama ulikuwa hujui exclusive. Kipindi hicho ulikuwa hujaja mjini Dar es Salaam.
Mwaka juzi ile, ilikuwa mwaka jana ile Yanga cheza Mamelodi Sundowns, ulikuwa tayari uko town eh?
Mimi nimezaliwa Temeke, sasa sijui Temeke ya wapi.
Matombo bana, Morogoro, Malinyi, ulikuwa Malinyi, Mlimba. Ulikuwa Mlimba.
Mbona una furaha Dave? Wachambuzi wa Simba wana furaha. Ehe.
Kwa hiyo nikawaambia watu Mamelodi Sundowns akija kichwa kwa Yanga ataumia. Haina Ucho, haina sijui Pacome, ina Mkude, lakini mimi ndio peke yangu ndio mchambuzi na mwandishi mmoja tu Tanzania niliosimama upande wa Yanga na nikawaelezea Yanga, nikawatetea watu wa Yanga wakafurahi, wakataka kunipa hadi tiketi na nini.
Kawatetea.
Leo eti Yanga wananikataa. Kwenye ukweli unasema ukweli, timu ikidrop unasema ili iwa motivate watu wanyanyuke. Unaelewa? Kwa Simba ni kipindi kile nilikuwa nawasema sana mpaka watu wa Simba wananichukia wakiona barabarani, oya oya oya. Sasa hivi nawaambia kwa sababu Simba siwafaa vizuri. Kwa hiyo lazima unaangalia watu wanafaa vizuri, lazima uwa encourage. Kuna wakati uchambuzi wako unatakiwa uwaonyeshe mashabiki na wao wafurahie kile ambacho wanacho. Simba wameboresha kikosi chao. Simba wametengeneza kikosi chao. 80% hadi 90% wachezaji wao ni wapya, kocha wao ni mpya, benchi la ufundi lao ni jipya. Nakupa hivyo vitu vizuri vizuri tu ambavyo nitakuwa vielewe. Wana Fadlu Davids ambaye yeye kwenye michuano ya kimataifa hajawahi kuwa kocha mkuu. Alikuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates bondeni kwa Madiba, si ndio? Akawa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Wakachukua ubingwa kule pale pale Casablanca Morocco, si ndio? Botola League. Anakuja anakutana na vijana tu. Jean Charles Ahoua ametoka Stella Abidjan. Hajacheza ligi ya mabingwa Afrika, hana hizo characteristic, wanasema characteristic. Hiyo kuna Kiingereza mtu anakimbia. Hana hizo tabia. Sijui unaelewa za kucheza michuano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation hana. Dibra Fernandes Mavambo ametokea Mutondo ya pale Zambia, Mutondo. Na yeye pia ameshawahi kucheza Bravo de Maquis. Kwa hiyo naye pia hana hizo characteristics, kwa maana hana hiyo tabia ya kucheza hii michuano ya kimataifa. Karaboue, Inspector Karaboue naye pia hana hizo characteristic kabisa hana. Alafu Valentino Ouma naye hana. Alikuwa Union Maniema Union Sportive ile ambayo ya kina Shadrack Boka, hana hizo. Unaelewa? Abdulrazak Hamza naye hana, katokea zake huko Afrika Kusini hana. Unaelewa vizuri eh? Ukija pale juu Yusuf Kagoma hana. Kagoma katoka zake huko Geita Gold, maskini ya Mungu katoka zake akaenda zake sijui Singida Big Stars ile. Unaelewa, baadaye ndo Fountain Gate hana hizo tabia za michuano ya CAF Champions League. Jean Charles Ahoua nimemtaja naye hana. Huyu nani huyu?
Auma.
Eh? No, Noma nimeshamtaja. Noma hana pia. Alafu Okejepha ametoka Rivers United. Of course Rivers kidogo alikuwa anaenda lakini hawafiki huku kwenye hatua kubwa kubwa, sio? Kwa hiyo naye pia hana sana hizo. Ateba ndo anayo, amefika finali ya Confederation na wakachukua ubingwa akiwa Usma, si ndio? Alafu pale juu unampata huyu striker ndefu kuliko goli. Lenyewe nalo halina sana hizo, halina kabisa. Sio halina sana, halina. Hivi nimesema halina au hana?
Unasema halina.
Kwa nini?
Umelikatia tamaa.
Ni kwa sababu ni jitu ndefu, yaani ndio wanasema halina. Lenyewe pia halina. Sasa amecheza pale sehemu moja inaitwa hapo hapo Asante Kotoko ile. Amefunga magoli mengi, goli 10, lakini Asante haipo. Mafi shughuli haipo kabisa kwenye michuano ya kimataifa, unaelewa? Kwa hiyo Shomari Kapombe, Zimbwe, Mzamiru Yasin, Kibu Dennis, Fabrice Ngoma na nani? Mzamiru Yasin shamtaje? Hao ndio wachezaji. Alafu ukiangalia baadhi yao sio regular starter kwenye kikosi chao. Mfano mtu kama Mzamiru Yasin ingia toka, sio? Hapati sana nafasi. Fabrice Ngoma naye sasa hivi ni chombeza chombeza tu na yeye mafi shughuli. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Mzamiru nani Kibu Dennis na yeye sasa hivi ingia toka anakuja sawa, hakupi kile kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo wachezaji wengi asilimia kubwa ni kwanza yani hawana maturity kwenye michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Lakini unastaajabu katika yote hayo niliyoyaongea, unakuja kustaajabu ubora na uweledi na ubongo wa kocha Fadlu Davids. Hapo ndiko ambako lazima uje uongee ukiwa na determination na legitimacy. Kocha amekuja amekutana na wachezaji wapya wengi, hawana hiyo level kabisa ya kucheza michuano ya kimataifa. Amewa convert wakawa timu tishio, anamtoa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli anapasuka goli 3-1 pale kwa Mkapa, sijui unanielewa vizuri. Wanaenda zao katika hatua ya makundi. Wanaongoza ligi top of the table, wana pointi 28. Wameruhusu goli 3 tu mpaka sasa. Unanielewa vizuri? Wana zaidi ya yani wana 10 plus magoli ya kutosha huko. Unaelewa goal difference 19. Unaelewa vizuri, ndio timu inaongoza. Unaelewa vizuri? Wamefungwa mechi moja, wametoka sare mechi moja. Tena wamefungwa na Yanga Afrika. Goli lenyewe la papatu papatu. Unaelewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Wakashinda mechi yao dhidi ya Pamba, Pamba iliyokuwa na mambo mengi nje ya uwanja. Kwa hiyo timu cha kwanza mbinu, tactics. Sio, naelewa vizuri?
Na ufundi. Sasa Fadlu Davids kwanza kimbinu yuko vizuri sana na kiufundi pia yuko vizuri sana. Anajua muda huu nimtumie nani, muda huu nimtumie nani. Yaani kwa maana dakika 15 yeye ameshasoma mchezo. Kuna kocha anaweza akaa dakika 70 hajui za hiyo. Hajui timu yangu inachezaje yani. Imekata center bolt, ninayo timu au ninayo watu wanaruka kuruka uwanjani. Fadlu Davids ikichezwa dakika ya 7 ameshajua wachezaji wangu wanazingua. Anasimama pale anaanza kuita watu. Oya fanya hivi, fanya vile. 15 anaanza kutoa maelekezo. Akiona unazingua anaita mtu benchi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa nini anakuwa anafanya rotation ya haraka haraka? Kwa sababu anajua wanaoanza kwenye first 11 sio bora kuliko wanaotokea sub. Hicho kitu yeye alikikataa. Wakati watu huku wanaisifia Simba kwa hiyo level to maximum level, yeye anakuambia Simba yake ndo kwanza imetengeneza 60%, bado 40% bado. Na hata kwenye press yake ya jana amesema timu yake wachezaji wake wengi ni wapya, hawana hiyo experience ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yeye anachoamini ni siku akiamka vizuri kesho anaweza akashinda mchezo. Lakini ingekuwa ni kocha mwingine angeenda kuongea shombo pale. Unaelewa vizuri? Yeye anaenda kukwambia hiyo wachezaji wangu mimi bado natengeneza timu, hawana experience ya michuano mikubwa. Mimi mwenyewe sina hiyo experience. When ikitokea matokeo mazuri tunashukuru Mungu na mambo kama hayo. Ndio kocha pekee mkweli kwenye ligi yetu. Mkweli yani anakubali madhaifu ya timu yake na anayabeba. Kocha mengine anaenda pale kwenye press conference, yani kwenye press conference anaongea vitu ambavyo huwezi kujua. Jana mwenzako Mwamnyeto katoa boko jana.
Bado hajaanza.
Kapteni na hajaanza. Kasema hawa tumejiandaa vizuri, wakikaa vibaya tunawapiga mkono hapa. 5 professional player.
Sio mbaya.
Kaongea maneno, si ndio? Sasa Fadlu anakuambia wachezaji wangu mimi bado hawako na hiyo maturity kwenye CAF Champions, CAF Confederation. Tunachotaka tukipata matokeo namshukuru Mungu, lakini wana hiyo determination na upambanaji. Sasa anawafanya wachezaji kwanza wa feel comfortable, wasiwe na ile inferiority. Brother, umesoma?
Yeah.
Inferiority nini?
Sasa kuelekezana sasa.
Ni nini inferiority?
Tuanze kuelekezana.
Wachezaji hawana hofu.
Ndio nakwambia labda tuanze kuelekezana sasa.
Sasa mbona maneno mengi, wewe nijibu tu, unanijibu tu kirahisi rahisi. Tutasaidiana hapa uchambuzi.
Hapana. Au naanza kuuliza vitu vyangu vya Kitaliano.
Nipe vitu. Yaani wachezaji hawana hofu. Unajua hawana hofu kwa sababu gani? Kocha ameshatuambia, ametupa portion. Portion unajua maana yake? Portion yani. Ka portion. Ka portion. Sasa leo ka portion. Ka sehemu. Yaani wachezaji ka portion ni sehemu. Leo naongea tu vitu vya Kiitalia leo.
Tuna furaha.
Yaani ka portion, wachezaji wanajua kuna ka portion kocha ametusemea kwamba sisi tunapambana, sisi tunajitafuta, sisi tunajenga timu. Lakini wakikutana wao kwa wao mazoezini, kaka hamna kutengeneza timu, tunajua tunachokifanya. Tukija huku nje tunawapumbaza. Sisi tunatengeneza timu, tuna asilimia zetu 60, bado 40 hatujazigusa. Wakikutana kwa mazoezi wanapigana makofi kule, kocha ndege masiara. Walipotoka sare na Costa walikaa masaa mawili pale KMC, hakuna kutoka. Ruhusu goli 2 hapa wewe. Hakuna kutoka hapa. Sasa huyo kocha akitoka nje anawaambia sisi tunajenga timu. That's how professional coaches has to be. Kwa hiyo kwangu wale jamaa wanaitwa Bravo di Marquis, wale Bravo di Marquis wale kwanza hawajaja mjini, wamekuja leo.
Habari za kesho. Ndio sasa babu nao. Basi hapa sema huu basi ishapangwa itakuwa. Wewe unakuja leo na Simba kesho. Serious kweli?
Bravo bana wametoa sababu, wamesema wao final touch yao ya mazoezi wanafanyia kwao. Hawataki kufanya mazoezi Tanzania. Watakuja na press conference yao wanaifanya kule kule, wamesema. Hapa wanaingia leo, wamefika saa 9 ndo wameingia leo. Jana hiyo wanasema kila kitu watamaliza. Press watafanya kule, watakula kule, watafanya mazoezi kule, hawataki kuja. Unajua kwa sababu gani? Wanahofia Simba kwamba wanajua sana kucheza nje ya uwanja, sababu Simba ni giant, ashafika robo finali hizo nyingi. Kwa hiyo wanahisi, yani wao wanahisia hisia kwamba wakifika labda wanaanza kupokelewa airport, wanarushwa vichurachura. Yani wao ndo wanawaza hivyo vitu. Wanahisi labda wakifika kwenye dressing room wanaweza wapuliziwa, sijui wapuliziwa.
Simba wa tabia hiyo.
Sasa wao wanahisi yale watu wanaoandikaga Simba wanawachafua ni kweli. Simba siwezi nikakaa hapo umeniwekea mic nyingi hivyo nianze kutumia nishati yangu eti niseme Bravos Di Marquis amekuja leo na uchovu wa ndege huko ameteseka, aende akamfunge Simba kesho. Brother, siwezi nikatumia nishati yangu vibaya. Kesho Bravo Di Marquis kwa hii Simba ya Fadlu Davids. Ateba ndo lile lijitu linakaa pale, jitu li kilo 800 linakaa pale mbele. Unaliwekea paja tu, anaweka tu paja hivi, anakuwekea paja hivi. Anapigia pasi anakuwekea, alafu anageuka hivi jitu lile kama robot. Si ndio, unaelewa vizuri? Alafu huku chini kuna Awesi, kuna Anchalea, alafu chini pale ndo kuna mtaalamu Debora Fernandes Mavambo, pale ndo Kagoma amerudi. Na kupa alikuwa hujui Kagoma amerudi. Kagoma karudi, wamethibitisha Simba, Abdulrazak Hamza amerudi. Kapombe yule kule, Zimbo yule kule, alafu jitu lile pale Pin Pin Spiderman. Hivi brother, Wale Bravos wale kesho wakisinzia sinzia wale Bravos wakisinzia sinzia kesho. Hizo talata. Tena hizo kidogo sana. Wale Jwaneng Galaxy ndugu zako Jwaneng walifikiria yale waliofanyaga Simba goli 3-1. Gomez yuko juu jukwani. Wakaja kichwa kichwa msimu jana. Kala goli ngapi unajua?
Chakula 7.
6 ile kule.
6.
Orlando alikulaga 7 ile. Jwaneng wakashwa shwa shwa. Sasa Bravos wakija, sio wamekuja kwa kuinfia, kwa kuandafia andafia. Wanakuja kupasuka. Yaani dakika 15 za kwanza wanapasuka, 15 zingine wanapasuka. Yaani kufikia dakika 90 wameshatota.
Sawa,
Watapigwa.
tumemaliza hivyo wa Simba, sababu kesho tuna nafasi pia ya kuendelea kuchambua kwa ukubwa kabisa.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Tuna malizaji sasa kwa hili hapa kwa mechi ya kesho ya Simba, kwa sababu tayari
Kwa mechi ya kesho Fadlu Davids kwanza inapaswa kuingia kama ambavyo anacheza kwenye ligi. Ameshadhihirisha hilo dhidi ya Yanga Afrika, alidhihirisha ni ile tu Kibu alinyimwa mapenati. Simba alikuwa anashinda ile mechi mapema kweupe, mchana kweupe. Elewa vizuri eh? Kama alicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli wakashinda goli 3. Kesho Bravo hakuna kuwachekea. Yaani wale Bravo de Makizi kwanza wekea full mkoko, wekea nondo wale, wekea no. Alafu wachezaji wasipoteze mpira. Na faida Simba walionao sasa hivi, wakiwa wana mpira wanakuwa hatari sana, wakiwa hawana mpira ndo wanakuwa hatari zaidi. Yaani ile play with the ball, play without a ball. Simba play without a ball wanakuwa hatari, kwa maana wakiwa hawana mpira wanakuja kama mbwa mwitu kwako kuchukua ule mpira. Yaani within 30 seconds, yani sekunde 30 Simba ameshaupata mpira. That's how professional football it is what it is. You know what I'm saying? Kwa hiyo Simba ndo wanafanya hivyo vitu sasa hivi. Yaani ukipoteza mpira wameshaenda wamechukua wamepeleka kati, wanaangalia, wanapiga pasi zinafika, watapenyekwa penyekwa kesho. Yaani hawa Bravo ni Makizo watapenyekwa penyekwa kesho, watapenyekwa penyekwa wakisinzia. Nimemaliza, ila watapenyekwa penyekwa.
Bwana David Pasco amemaliza hivyo, anavua koti sasa hivi, anavua na miwani.
Nimemaliza. Subscribe hapo ndugu zangu eh. Msubscribe hapo.
Na bwana, nimefurahi sana kuchukua time yako kuweza kutazama interview, uchambuzi jadidi kabisa. Moja ya kitu kizuri zaidi ni kuendelea kutazama Ben TV Media, mfalme wa soka, ili kusudi uwe miongoni mwa watu ambao utaenda kupata habari mbalimbali.
Eh bana, mimi na huzuni leo.
Ah, wapi, sio kweli.
Na huzuni sana.